Sisi kama watu wanafata Kalonzo, sisi hatuwezi kubali Gachagua aende kabisa, hatuwezi kubali Gachagua, hatuwezi kubali aende. Sisi kama Wiper, kama watu ya Kalonzo.
Mheshimiwa Spika, nikijitambulisha kwa majina ni kwamba naitwa James Maingi Kimundiu aka Adui wa Ukabila na Ufisadi. Mheshimiwa Spika, hilo jina la adui wa ukabila ni kweli. I don't entertain tribalism. To the matter, or rather to the motion. Mheshimiwa Spika, today majira ya jioni naarifiwa kwamba Riggy G atakuwa anaongea na media, katakuwa na mahojiano na watu wa media. Siwezi nikalizungumzia hilo, manake hatujui kwamba amepanga kuzungumza kitu gani. Mheshimiwa Spika, mada iwapo iliyoletwa na Mheshimiwa Mutune Mwengi wa Kibwezi West, iwapo wanahusiana na jamii ama na Wiper Fraternity, kwanza nataka nielimishe umma kwamba Mutuse, he is the chairman wa committee ya disciplinary pale bunge la kitaifa kama sikosei, na he was mandated kisheria kwamba ile motion yeye ndiye alikuwa anaweza tu kusoma ile motion. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, allegation na tuhuma za watu kwamba ati kwa nini jamii zingine hazikupeleka huo mswada, kwa nini hiwe ni Mkamba, hiyo ni kejeli, na hiyo tu ni ile kwamba ni kudumishana kikabila, ambapo mimi siliungi mkono, kwa sababu Mutuse alisema vizuri kwamba mada hii, motion hii ya impeachment ninaileta kwa mujibu wa sheria, na mimi sina grudge na Gachagua kwa sababu nimefuata sheria, na kama basi imeletwa na mnavyokisia kwamba ni Mkamba alileta, basi lile bunge lina kabila zote, basi wasingepiga kura yes, wangekataa papo hapo siku ile, kwa sababu imeletwa na Mkamba. Na nashangaa sana, Mheshimiwa Spika, kama sisi tutaingiwa na hiyo kasumba kwamba mtu fulani akileta kitu ni jamii fulani against jamii fulani, basi itakuwa bado tuko katika lindi la giza la kutokujifahamu na kutokujielewa. Cha msingi, Mheshimiwa Spika, Gachagua, allegations zote ambazo zimekuwa tabled, nafikiri Wakenya wametoa maoni yao, na kufika leo saa 7 mchana nilipata taarifa za habari, si kwa WhatsApp ama kwa Facebook, ila ni kwa Radio Citizen, kwamba takwimu kubwa ya waliohojiwa, wacha ile mambo ya kupiga kura, waliopiga kura, mimi mwenyewe niweka saini, lakini ile saini inaweza fanyiwa ukora kwa sababu ni makaratasi tu na kuna IEBC, lakini ile imefuatwa ni yale mahojiano yaliyokuwa yanafanywa kwa wananchi, na asilimia 65 imesema kwamba Gachagua huyu ama Riggy G asiende, na kama ni kwenda waondoke wote, pasiachwe, Ruto asiachwe ama Riggy G asiachwe, so aondoke wote. So 35% ndio amesema Riggy G aende. So Mheshimiwa Spika, nakumbuka katika utawala wa Uhuru na Ruto palikuwa na same same problem, na Ruto aka apologize, akaomba msamaha. Sasa jana Gachagua aliomba msamaha. Nafikiri hata katika maandiko Biblia inasema msamehe mwenzio mara saba mara 70. Kwa hivyo Ruto ana wajibu, ama Wakenya wana wajibu, Muislamu kwa Mkristo, wamsamehe Gachagua, kwa sababu hata mtoto akinyea paja huwa halikatwi, huwa tu linapanguzwa. Na Mheshimiwa Spika, nikiongea maneno ni kwamba mimi si mtakatifu, kwa sababu aliye mtukufu ni Mungu peke yake, na hakuna yeyote yule ambaye hana madhambi wala hana makosa. Na ndio maana hata yule mwanamke alipoletwa kwa Yesu ahukumiwe, waliokuwa wanataka kumpiga mawe, Yesu aliwaambia kwamba yule ambaye anajua hana kosa lolote awe wa kwanza kumpiga jiwe. Wote walikimbiana.
Hapakubakia mtu yote pale. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Gachagua ni mwanadamu na amekosa kama mwanadamu ule mwingine. Kwa hivyo ana haki ya kusamehewa na Kenya isonge mbele. Kenya inahitaji nyingi sana, si hitaji ya impeachment. One, Ruto ana wajibu hata wa kumpuuza Riggy G kwa sababu sheria inasema kazi ya deputy president ni any it was there to any duty that is assigned by his boss or rather by the president. So ana haki ya kumpuuza Gachagua azunguke akisema ukabila wake, asema alotokalo. President kazi yake ni adeliver service kwa mwananchi. Mheshimiwa Speaker, as I speak now, kuna vitu muhimu zingeletwa kwa public participation. One, NGCDF kutolewa kwa wabunge, hiyo ingeletwa kwa wananchi, tukasema iende ama isiende. Pili, kwa watu kuhama kwa NHIF tuende kwa SHA, hiyo pia ingeletwa kwa public participation. Lakini tumetumia a lot of resources, Mheshimiwa Speaker, kuzunguka. Watu walihongwa 300. Kwa nini? Kama hii kitu ina haki na hakuna ukora, kwa nini watu waliitwa pale wakapewa shilingi 300 wakaenda kumake decision? Why? I think kama hii ni kitu ambayo iko na transparency, ingefanyika free kwa Mkenya ambaye anataka Gachagua aende pasi kutumika gharama yote. Gharama imetumika na mahospitali hayana madawa, Mheshimiwa Speaker. It is very shameful. Na mimi naomba hawa wabunge ambao tumewapatia kazi waende wafanye kazi ya kutupresent vizuri pale katika bunge la kitaifa kwa faida ya mnyonge, kwa faida ya layman, kwa faida wa Kenya milioni 50 hapa Kenya hii. Mheshimiwa Spika, nikimaliza, nataka niseme ya kwamba hakuna kirefu kisichokuwa na mwisho. So, Mheshimiwa Spika, hii mada haikuletwa na jamii ya Wakamba. Hii mada imeletwa na mwakilishi wa eneo bunge ya Kibwezi, ambapo amechaguliwa ahudumie Wakenya na wananchi wa pale Kibwezi, na kisheria inamlinda kutable any motion kulingana na katiba inayosema, si kwa kimisingi ya kikabila.
Sisi kama watu wanafata Kalonzo, sisi hatuwezi kubali Gachagua aende kabisa, hatuwezi kubali Gachagua, hatuwezi kubali aende. Sisi kama Wiper, kama watu ya Kalonzo, mimi na Farah Maalim ndio tunaongoza hiyo chama. Farah Maalim ndio deputy amerudi, na mimi kama Galgalo hapa Mombasa niko, ni mimi na yeye peke yake waria pale. Hatuwezi kubali aende. Ya pili, tunajua tangu serikali ya Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta, tunajua, poleni sana, nitataja tu na mpaka nitaje, mahali Wajaluo wameweka mguu, Wakikuyu hawezi lala hapo kabisa, definitely hawezi wakalala hapo. Na kwa sababu hiyo ni kama shetani ameingia mbinguni. Hawezi kubali, malaika hawezi kubali shetani aingie mbinguni, watapambana. Na ndio hivyo, Mjaluo atapambana, Wakikuyu waende nje, na hata watakuwa pinzani. Na sisi tunakubali kwa sababu hata hawa watu wa Nyanza na watu wa Western ndio wanakubali Gachagua aende, wale wanafuata Raila, lakini wale hawafuati Raila hawezi kubali Gachagua aende. Na sisi tunakubaliana nao kwa sababu wingi wa kura hana, lakini kelele na mawe wako nayo. Wacha tu tuongee ukweli leo, mpaka tuongee ukweli. Na hiyo mawe kweli ndio wameingia nayo sasa, wako na minista wanne, na kama hiyo katika hiyo serikali wako minista wanne, na kweli hiyo serikali imeanguka, haiko tayari, washaibomoa tayari. Gachagua aende asiende, sisi kama Wakenya wa kawaida tuko sawa, tuko sawa kabisa. Lakini kuna kitu moja ukumbuke, hata kama ataenda, hakuna malaika ataletwa. Shetani ni ile ile, ile ile tu, hakuna malaika ataletwa hapo. Naenda ikawa Wajaluo watameza hiyo kiti. Wapo wanataka kuchukua kabisa hii serikali ianguke kabisa chini. Puu! Pamoja na Ruto wake. Na kama hata wakienda, sisi hatuna haja nayo. Wacha waende wafanye vile watakavyofanya. Kwa sababu hakuna serikali hawajaingia na hakuna serikali ilikaa stable, ilianguka yote. Kibaki ikaanguka, Uhuru Kenyatta wakamwaga chini, Moi kwanza ndio alisambaratishwa kabisa.
Mahali baba amekanyaga mguu, hiyo serikali hakuna. Saa hii UDA ya serikali hakuna. Hiyo imeisha, hiyo tumemaliza. Kwa hivyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka hai, kunionyesha hii changamoto. Nashukuru sana, na hakuna mahali watu wa Wiper, watu wa Kalonzo watakubali Gachagua aende. Asanteni sana.